Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shalom, shalom mwana wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ninayo furaha tena kukukaribisha ndugu yangu mpendwa mwenzangu, unayejiandaa kwenda mbinguni, unayependa huduma ya utakatifu, unayetamani watu wamjue Mungu na wewe umjue Mungu. Unajua Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wengi leo wameangamizwa si kwa sababu hawaombi, si kwa sababu hawana pesa, si kwa sababu hawana majumba. Watu wengi leo wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Ndio maana Biblia inasema toka mbinguni Mungu alichungulia wanadamu ili aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Watu wanaomtafuta Mungu ni haba sana. Ndio maana Mungu anachungulia. Kuchungulia maana yake ni kuvizia, kuona duniani kuna mtu yoyote ambaye ana akili za kumtafuta Mungu, lakini hakuna watu wenye akili za kumtafuta Mungu. Ndio maana Misala anasema mtakapoweka bidii kumtafuta Mungu kama mnavyotafuta fedha, hakika utamuona. Lakini jambo la kushangaza, jambo baya sana, watu wengi hawana maarifa ya kumtafuta Mungu, ila wana maarifa ya kutafuta maisha yao, wana maarifa ya kutafuta fedha, wana maarifa ya kuishi. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 16 na mstari wake ni wa 8, anasemaje? Anasema yule bwana akamsifu akili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Wana wa ulimwengu katika kizazi chao huwa wana busara kuliko wana wa nuru. Wana wa nuru busara wana. Nataka nikwambie wewe mwana wa Mungu naye nisikiza popote pale ulipo, kuna semina kubwa ya uamsho ya mtumishi wa Bwana Nabii Aston Adam Mbaya. Usipange kukosa. Ukikosa utajutia kwa nini ukufika. Wewe uliyeko sehemu yoyote, Tanzania ni sehemu, Tanzania kila mahali panafikika. Tunamshukuru Mungu, barabara za Tanzania nyingi zinafikika, na hapa tulipo ambapo semina itafanyika Mbinga mjini, Ruvuma Tanzania, kuna barabara ya lami mpaka mjini. Kwa hiyo usipange kukosa. Ukikosa utajutia kwa nini ukufika. Sikiliza, acha nikwambie jambo moja. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 11, kitabu cha Luka sura ya 11, aha, ukianzia mstari wa acha nikusomee kuanzia mstari huu hapa wa acha nikusomee Luka 11, anasema kizazi hiki watasimama, Malkia wa Sheba atasimama na kizazi hiki, lakini atakihukumu kuwa ni mkosa. Kwa nini atakihukumu kuwa ni mkosa? Kwa sababu Malkia wa Sheba alitoka Ethiopia ya leo ambayo ni Kushi, akaenda Yerusalemu kusikiliza hekima ya Sulemani. Kusikiliza nini? Hekima ya Sulemani. Lakini angalia wana wa kizazi hiki ambavyo Biblia inasema hawana hekima, hasasa wana wa nuru. Naongea na watu wa nuru, hata kama hujaokoka, naongea na wewe. Angalia wana wa dunia walivyo na hekima. Okay, angalia Malkia wa Sheba alichofanya. Alitoka Ethiopia akaenda sehemu inaitwa Yerusalemu, Israeli, Mashariki ya Kati, kwa ajili ya kusikiliza hekima ya Sulemani. Okay, angalia wana wa dunia, tuseme wana wa dunia, hata wewe angalia panapotokea mtu anaumwa nyumbani kwenu, mgonjwa anatokea nyumbani kwenu, huwa mnapambana kutafuta hospitali yoyote aende. Kwa mfano mnatoka Kakonko au mnatoka Buhigwe huko, mtu akiwa nauma wakikwambia mpelekeni Muhimbili, huwa mnampeleka kwa gharama yoyote. Lakini kwa upande wa rohoni, watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Upande wa roho sema ni mbali, mtumishi sina hela. Mbona wewe ukiumwa mnauza mashamba, mnauza kila kitu, mnaenda kutibiwa. Kwa nini hutaki kutibu roho yako? Hii roho yako unaona uko salama? Nakuuliza wewe, roho yako unaona uko salama? Uko salama wewe roho yako? Mbona wewe ukiumwa wanasema mpelekeni, wengine wanapeka Bugando. Nyinyi watu wa visiwa vya Ukerewe, mpelekeni Bugando. Mnachanga mpaka na mandugu. Kwa nini mnashindwa kuchangiana kwa ajili ya kufika kwenye semina ambao utakutana na mtumishi wa Bwana aliyebahatika, aliyepewa neema ya kwenda kushuhudia vyumba 351 vya kuzimu, lakini akaenda mbinguni mara 40, akashuhudia miji iliyotelekezwa, lakini kubwa kuliko, ana ushuhuda mwingi, ana ushuhuda mwingine ambao hujawahi kusikia. Lakini angalia ambavyo Biblia inasema kizazi hiki kitasimama na nani? Na watu wa Ninawi watahukumu kizazi hiki kwani mkosa. Kwa sababu acha nikusomee Luka 11:31, anasema Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu.
Pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye, sikiliza, yeye alikuja kutoka ncha za dunia. Listen that word. Sikiliza hilo neno wewe ndugu, ncha za dunia. Hey, wewe unaita mchezo nini wewe? Wewe unashindwa kutafuta maarifa kwa kisingizio eti sina hela. Alafu natoka Dar es Salaam. Dar es Salaam mpaka Mbinga ni kiasi gani? Wewe umetumia fedha kiasi gani kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita? Mimi natoka Mwanza, mimi natoka Mara, Tanzania inafikika. Wewe ukiumwa unaumwa mguu, wewe utakwenda kila mahali kutibiwa. Utatoka Sumbawanga utaenda Muhimbili, utatoka Sumbawanga utaenda India. Watu wanaenda India. Mimi mwenyewe nakumbuka na baba yangu mdogo aliwahi kuumwa kichwa, alipelekwa mpaka India, akaenda kutibiwa huko kwa gharama yoyote. Sasa wewe unashindwa kutibu roho yako eti kwa kuhofia 200,000, 300,000 utapoteza, lakini utapoteza. Sikiliza, Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka ncha za dunia aisikie hekima ya Sulemani. Na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Yesu anapomchukua mjumbe wake na kumpeleka katika vyumba 351 vya kuzimu. Ukitaka kujua huu ushuhuda, kasikilize, nenda Promova TV. Andika Promova TV ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Utaangalia ushuhuda huyo mtumishi wa Bwana Nabii Aston Adam ambaye akiambatana na mtumishi wa Mungu Langston. Usipange kukosa. Malkia wa Kusini atakushtaki siku ya hukumu kwamba hukutaka kupata maarifa kwa sababu ulisingizia mwenzako ulisafiri mpaka toka ncha za dunia mpaka kule Mashariki ya Kati kwenda kusikiliza hekima ya Sulemani. Sasa unashindwaje kuja kusikiza hekima ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa, amempaka mafuta, ametembea naye mwaka mzima, anamuonesha mambo makubwa na mazito. Alafu nasingizia sina hela mtumishi. Uza hata TV, uza hata kitanda, uza hata godoro. Njoo usikilize hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kusingizia. Unanielewa ndugu? Lakini nikwambie nzuri zaidi ya hayo, usiwe na wasiwasi. Chakula, kulala ni bure kabisa. Kwa nini bure? Wewe unayenisikiliza, mtumishi wa Bwana ambao unapenda huduma ya utakatifu afikie watu wote na watu wasikilize neno, wasiwe na stress ya tutakula nini, tutafanya nini. Wewe kuna namba ziko hapa chini. Support semina hii. Semina hii ni bure kabisa, inawezeshwa na watakatifu wa Bwana waaminifu wanaompenda Kristo, wanaotamani watu wamjue Mungu wa kweli, kwa sababu injili leo hii tunaweza tukasema imechanganywa. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani watu wamjue Mungu wa kweli, ambao hutaki makando kando, ndiye ambaye Mungu anakukusudia wewe kuweza kufanya jambo la, kama unavyoona manabii wa uongo, unavyoona watumishi wanavyopambana kuwekeza kwenye media, wanapambana kuwekeza kwenye maredio makubwa, kwenye ma TV ili kukamata roho za watu. Toa sadaka. Toa sadaka yako ambayo itawezesha semina hii, itawezesha watu wale walale wasikize semina ya siku 10 kuanzia tarehe 3 mwezi wa 7 mpaka tarehe 12 mwezi wa 7. Maana yake ni siku 10. Hizo siku 10 ni wewe wa kuziwezesha. Wezesha semina hii. Mbona kwenye harusi unawezesha? Mbona kwenye mambo mengine uko kipaumbele? Kwa nini mambo ya Mungu huko nyuma? Nakuuliza wewe, kwa nini mambo ya Mungu huko nyuma sana? Mbona una visingizio? Ulishawahi kumwacha mtoto wako akakosa kwenda shuleni kwa sababu ya mambo ya Mungu? Lakini mbona unaacha mambo ya Mungu nyuma, lakini mtoto wako unampeleka shule, unampeleka kila kitu, shopping, kila kitu. Kwa nini una vipaumbele sana kwa mambo ya mwilini? Kwa nini una vipaumbele kwa mambo ya Mungu? Semina inahitaji gharama, ina gharama kubwa. Tunawatoa watumishi wa Mungu kutoka Kinshasa kuja kufika Mbinga, ni gharama kubwa. Kwa njia ya ndege ni gharama kubwa, lakini kuna malazi, kuna chakula, ni gharama kubwa. Nani wa kubeba? Ni wewe. Kwa nini umeacha mwili wa Kristo uishiwe nguvu wakati wewe una pesa? Nasema na wewe, kwa nini umeacha mwili wa Kristo watu waanze kutukana jina la Bwana wakati Mungu anasema na wewe anakugusa? Lakini kwa nini unakuwa na moyo mgumu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ambaye umefanya, umetoa, usihesabu gharama. Mungu akubariki sana. Wako watu waaminifu kama wewe. Mungu akubariki sana. Nikwambie jambo moja, usihesabu gharama, utalipwa. Mungu ni mwaminifu, anaangalia kila senti yoyote unaifanya kwa ajili ya Bwana. Ni mwaminifu sana, hawezi kuisahau hata sahau unachokifanya. Fanya kwa ajili ya Bwana, utaona atakachokifanya Bwana.
Bwana hata sahau chochote tunachokifanya kwa ajili ya semina hii. Itoshe tu nikwambie, karibuni wote Mbinga mjini. Tutaanza tarehe 3 mwezi wa 7, tunamaliza tarehe 12 mwezi wa 7. Lakini pia tutakuwa live kupitia Promova TV. Tutakuwa live. Wale ambao hamtaweza kabisa kufika, tutakuwa live, lakini ni vizuri ukafika ukakutana na mtumishi wa Mungu. Karibuni nyote, tunawapenda sana. Na mimi mwenyeji wenu mtumishi wa Bwana Geoffrey Martin Kaputa, ninawaambia karibuni sana. Nawapenda sana. Karibuni, karibuni, karibuni. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen, amen.